Nipa wewe kama zawadi, unifai katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah.
Hatari. Watu wengi tumekuwa tukitazama muziki wake na wengine tukiushuhudia muziki huu mzuri kwenye harusi za majirani zetu, ndugu zetu, lakini pia hata sisi wenyewe. Unamwambia pale MC, usisahau kupiga ile nyimbo yangu ya ndoa. Huyo hapa anaitwa ASAGWILE ambaye ni mwimbaji, mtunzi, mwandishi wa ngoma ya ndoa, lakini right now ana ngoma inaitwa Baba, amefanya na Walter Chilambo.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Mimi naitwa Leida Abotwe na hii hapa ni Rick Media.
Yeah.
Tuko hapa kwa nguvu ya kutosha na Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki pamoja na kompyuta, bila kusahau Mtash Motors wanasafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya ndinga zao zilizokuwa na ndinga ya Mtash Motors, basi unakuwa umetisha. Lakini Goldberg bia namba 1 kutoka hapa nyumbani Tanzania. ASAGWILE, kabla ya kuwa mshindi wa BSS All Star 2022 ambayo ilikuwa All Star 13 kama sikosei.
Yeah. 22. Yeah. Yes, yes.
Lakini wewe umeshawahi kushiriki mashindano haya 2018.
Yeah. Na 18. Yeah.
18 ikakaa mpaka All Star 13 ndo ukawa mshindi.
Yeah.
Safari ilikuwaje kuanzia 2018 mpaka kuwa All Star winner?
Of course safari ni ndefu sana, mapambano ni makali, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema katika hizo hustling zote ambazo tunapitia zinatujenga, zinatufundisha.
Ndio.
Kwa hiyo mtaani kuna changamoto kwa sababu ukishakuwa na kipaji, kipaji ni kama kinakuwa kina ndani yako kinakutesa kwamba kwa nini una kitu hiki bado uko hapa.
Yeah.
Unajua hata mashabiki zetu tunakutana nao, akakuta labda unauza pumba anakuuliza
Ndio. Unauzaje pumba na unaimba?
oya, hiyo talent uliona hapo unafanya nini? Unaona? So maswali yanakuwa mengi mtaani, kunakuwa kuna moto sana. So unakuwa unapambana ukae kwenye nafasi yako. Kwa hiyo safari so hard.
Okay. Ulitokea Mbeya 2018.
Yeah. Yeah, ila ni BSS niliingilia Dar es Salaam lakini nilikuwa nawakilisha Mbeya. Yes.
Huko kote ulikuwa hatukutaki.
Ni hatari.
Bado hujakidhi mpaka ukafika Dar.
Yes. Yeah.
Okay. Nataka uniambie wewe kuwa mshindi kwako kumebadilisha nini kwenye maisha yako?
Ah, yani
Kiachana na zile pesa milioni 20.
yeah.
Yeah.
Kiukweli kitendo tu cha kushiriki BSS tayari imenipa exposure ya kujitambua natakiwa kufanya nini, na hata napokwenda studio, zamani nilikuwa siwezi kujirekodi. Sasa hivi naweza kujirekodi kwa sababu experience ile ya kuwa jukwani pale imenijenga. Kwa hiyo najua nikiimba kitu hiki nikiimbe kwa mfumo huu, sihitaji hata vocal coach sasa hivi anielekeze pita hivi, panda, shuka. Nishajua kwa sababu pale BSS tunafundishwa na mwalimu. So experience ya BSS imenipa exposure kubwa sana kama artist na namshukuru sana Mungu. Yeah.
Okay. Watu wengi baadhi yao naweza nikasema hivyo. Kuna yule mmoja alikuwa anaitwa Pasco Pasian kama sikosei. Alikuwa mshindi wa BSS.
Yes.
Lakini anafanya muziki wa Injili baada ya kushinda.
Yeah. Yeah.
Walter Chilambo the same. Japokuwa unasema toka 2018 ulikuwa unafanya muziki huo, lakini washindi wengi ambao wako wanashinda BSS na wanaweza kumudu kwenye game muda mrefu, basi wataimba muziki wa Injili.
Yeah.
Hii imekaeje?
Ah, nadhani kila mtu ana calling yake, wito wake. So tunao wengine ambao wameshinda lakini hawako kwenye gospel kama Kayumba, Sarafina wapo, but unakuta wengine wengi calling yao, wito wao, unakuta mtu anatamani kumtumikia Mungu, especially hata mimi calling yangu ilikuwa ni iko huko.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaona akae kwenye kile ambacho ameitiwa, anahisi anaweza kusustain muda mrefu na kufanya vitu vilivyo bora zaidi. Yeah.
Unadhani ngoma ya, I mean nyimbo, huku bwana tunasemaga ngoma.
Yeah, ni sawa tu.
Unadhani nyimbo ya ndoa ni kubwa sana kuliko ambavyo wewe uliichukulia ama kuliko wewe?
Mimi sijui ni jaji vipi, sijui nisemaje hapo, niongele vipi, lakini siku zote mpishi akishapika chakula, yeye anaamini huu ni mwanzo wa chakula kizuri. Ila sasa walaji sasa ndo watasema bwana, ule msosi uliopika kipindi kile, ule msosi ulikuwa mtamu kuliko watu ndo wanachagua aina ya mapishi. Lakini mimi mpishi Kazi yangu ni kutengeneza kitu bora kila inapoitwa leo. Kwa hiyo ndoa ni wimbo mzuri, but mi naamini nina package kubwa zaidi ya ndoa.
Na unakutesa sasa hivi wimbo wa ndoa?
No, haunitesi kwa sababu nina baba na ni nyimbo kali. Ukisikiliza Baba ina message kubwa sana na ni nyimbo ambayo nimeandika kwa utulivu mkubwa sana.
Okay.
Ya, na mimi siandiki kupitia tu mimi akili zangu, namshirikisha Mungu. So chochote ambacho nakifanya naamini kinatokana na Mungu.
Hallelujah.
Yes.
Umeoa?
Yeah, nafunga ndoa mwezi huu hapa tarehe 27.
Oh, umeona sasa? Wiki ijayo.
Next week, yani wiki hii, yeah, ni next week of course, tarehe 27.
Hongera by the way.
Yeah. Asante sana.
Kuna kipindi kina I mean kuna kipindi kimoja nimesahau, Love Story ya kiko YouTube kinafanywa na Anskana nadhani na mtu mwingine. Niliona yule dada ndo mpenzi mkeo mtarajiwa.
Yes. Mwali mwenyewe.
Akiwa anaongea, yani kuna vitu ulikuwa like cheating kidogo. Na ule wimbo wa ndoa uliimba uliuandika kwa sababu yake.
Kabisa kabisa.
Hem, nipe hiyo story.
Story ni kwamba nilimwahidi, nilimwambia siku moja nitakapokuwa nafunga ndoa na wewe nitakuimbia wimbo. But yeye hakujuaga ni wimbo gani. So nikapata motisha na rafiki yangu mmoja anaitwa Dennis, my friend sana, huwa tunashirikiana kuandika nyimbo, is my brother. Akaniambia mwanangu, ile nyimbo ya ndoa ile, kwa nini usifanye? Sasa nikapata ile motivation, nikakaa nikamaliza verse ya pili. Nilipomaliza kuandika nikaingia studio nikarekodi, nimerudi nayo nimemsikilizisha wife. Akaipenda, akasikia. Yaani kwanza phone yako hatoi. Anaisikiza muda wote. Nikamwambia sasa ile nyimbo ndo hii hapo.
Wow.
Siku ya harusi yangu mimi nakuimbia wimbo. So safari ikaanzia pale, ndo tukapata ile interview ya Love Story, tukaenda kuongea pale. From that day mke wangu hajawahi kushoot video yoyote ya music video.
Yeah.
For the first time ikabidi afanye yeye kwa sababu yeye ndo nimemuimbia.
Ndo mwenye nyimbo yake, yeah.
Naenda wapi sasa? Of course watu wengi walikuwa wananiDM, bwana mimi nataka kuwa video queen kwenye hiyo nyimbo. Nikamwambia video queen ni wewe. Oh, na video ile ilikuwa ni ya pili. Nilishoot video ya kwanza ambayo niliweka maharusi tofauti.
Tofauti. Oh.
Lakini bahati mbaya haikuweza kutoka kwa sababu wale maharusi walikuwa na category zao, wao walikuwa hawataki kuonekana kwenye kwenda viral.
Kuonekana.
Kwa hiyo nikabidi ni change, nikaanza kushoot tena upya.
Oh.
Kwa hiyo nikafanya na wife na namshukuru Mungu ikapata kibali.
Okay. Okay, unajua kama ulivyosema mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera, yani kukaa mbele ya kamera, the moment wakati pia mnahojiwa anaelezea story yenu ya mahusiano, kumbe ulikuwa msumbufu bwana.
Yeah.
Umemsumbua sumbua huko nini.
Mapenzi safari bwana. Mapenzi safari.
Sasa hivi hali ikoje baada ya wadada, unajua amesha kuona DM, amesha kuona sasa hivi DM zako.
Yeah.
Hata mimi wakati natuma message baada ya kukupigia kukukosa sana, nikasema hivi kweli zitajibiwa hizi haraka?
Zitajibiwa hizi kweli?
DM yako inasumbuliwa sana eh?
Yeah, of course hiyo ipo kawaida kwa musician, hiyo lazima itakutokea. Yeah.
Anaenda vipi?
Yeye anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwake havimsumbui. Anaamini huyu ni wa kwangu na tumetoka mbali. Of course kwenye mabonde na milima. Kwa hiyo anajua mume wangu level ambayo amefika sasa hivi ni level ambayo hatakiwi kufanya utoto tena.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi namheshimu, yes, namheshimu sana, siwezi, of course DMs zinakuja ni kawaida, lakini siwezi kumdisappoint mke wangu kwa kuendelea kuchati na wasichana mitandaoni wakati nina mke.
KB umesikia?
Kwa hiyo namheshimu na analinda heshima yake, na mimi anasoma DM zangu zote, na huwezi amini nikiona najibu hiyo simu yangu anashika.
Okay.
So tuko vizuri.
Anajua hadi password yako.
Anajua of course mimi simu yangu haina password. Ni shwa.
Leo asubuhi tukawa tuna kamjadala hapa. Tukawa tunasema kwamba hivi mwanamke ama mwanamke ama mwanaume ukishika simu ya mtu wako unatafuta nini?
Yeah.
Tukazungumzia kidogo Zailisa kwa Haji ni ana wivu.
Yeah. Yeah.
Haji ameshabadilisha password karibia mara 10. Wewe unasema simu yako haina password, yeye ana na wewe kwake unashika na unajibu zile DM.
Yeah, kama kawaida. Ila changamoto zetu ni moja, tukigombana password inawekwa. Hiyo ndo changamoto yetu. Yaani tukikosana tu kidogo, na mimi nakimbia natia password, usomi vitu vyangu.
Yangu.
Na yeye anatia. Afu na mimi namuuliza kwani umeweka password?
Password.
Na yeye anakuuliza kwani umeweka password?
Kwani umeweka password?
Tunatoa. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, na kwenye, yaani mkishakuwa kwenye ndoa lazima kuwe na hizo, yes, lazima ziwepo.
Bonde na milima.
Na kama hamna hizo, ujue hayo mapenzi yana changamoto.
Kwa nini vijana wa siku hizi wanaogopa kuoa?
wanakimbia ndoa. Yaani yuko tayari aitwe mzazi mwenzangu, single mother, single mother, tena utasikia single mother, I'm proud, I'm free. Lakini mkaka yuko tayari aitwe yule mzazi mwenzangu tu, lakini kusikia mume wangu ni kipengele.
Mtihani.
Lakini wewe wiki ijayo panapo majaliwa Yeah.
Tunatimiza agano.
Kwa nini vijana wanaogopa, especially wenyewe kama wewe?
Cha kwanza, vijana wanapenda kuwa uhuru. Freedom, yani ile kujiachia, kufanya vitu kwa maamuzi yao. Sasa unapokuwa kwenye mahusiano, mko wawili, tayari kuna mipaka, kuna vitu kama kijana lazima uache kuvifanya vya ujana. Sasa kijana yuko kwenye mahusiano lakini anataka aendelee kufanya ujana.
Nje.
Yaani akipigwa DM azijibu, appointment akutane, yani kuna vitu amezoea kuvifanya. Sasa ukishakuwa kwenye strong relationship, kuna vitu lazima uviache. Sasa hapo ndo mtihani unapoanzia, hiyo namba moja. Lakini nyingine zaidi, vijana sisi hatuna uvumilivu kiukweli, yani uvumilivu hatuna.
Kabisa.
Mtu anaweza akakukosea kidogo tu, kidogo tu amekufanyia kosa la kawaida tu, tayari ushaenda mbali, yani akili yako bora, unasema bora Amina, bora nani, unaona? Lakini wazee wetu walikuwa na uvumilivu kwa sababu hata kutongozana kwao pia.
Siku hizi wanatongozana rahisi sana.
Siku hizi hizi tu, yani mtu leo kesho
Picha zako tano nikilike pale, wewe umeshaelewa.
Nakupenda nakupenda pia shwa. Lakini zamani mtu unaacha barua, nimepata story hizo zamani, mnapanga appointment sehemu mnakutana, ukipita tu huo muda mmekosa, umemkosa mtu wako.
Kabisa.
Kwa hiyo ile gharama ya kumtafuta mpenzi wako ilikuwa kubwa. Sasa siku hizi hamna hiyo. So watu wanachukulia poa, ukiniacha atapata mwingine. Ndio maana kuna muziki unasema sio ukiniacha na kuacha, ukinichiti na kuchiti.
Na kuchiti.
Sasa si unaona?
Kwani
Kwa yani hivyo. Kwa nini tuumizane roho?
Nadhani ni lava wewe.
Kitu kama hicho nishaisikia. So maana yake ni kwamba yani hakuna, yani hawaoni ile gharama ya kukaa kwenye mahusiano na kuvumiliana.
Yeah.
Yani hiyo kwa vijana imekuwa mna, ila mimi namshukuru Mungu hiyo nimeweza kuishi na nimeweza kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini pia huyu ni mimi ni mwanamke wangu wa kwanza kuishi naye.
Oh.
Sijawahi kuishi na mwanamke. Kwa hiyo na tumekaa kwa muda mrefu takriban miaka 7 na hatujawahi kukaa mbali.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema itokee.
Toka 2018.
Tangu 2018 niko naye.
Nasikia.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema eti nianze tu kufanya maamuzi ya kumwacha eti kisa nimepata mtu fulani au kisa umaarufu.
Yeah.
Hicho kitu siwezi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Walter Chilambo kwenye Baba na si mtu mwingine?
Okay, swali zuri. Walter Chilambo kwanza is my brother, kakaangu ambaye navyoanza gospel nakumbuka nyimbo yangu moja hivi inaitwa Asante Baba. Ndiye ndo alinirekodi studio.
Yeah.
Unajua Walter Chilambo ana produce pia. Kwa hiyo safari yangu na Walter Chilambo ni ndefu sana. Tumekuwa na muda mwingi sana wa kuwa pamoja na amekuwa akinifundisha vitu vingi sana na yeye alinitangulia. Kwa hiyo kuna experience kubwa nilipata kutoka kwake, lakini ni rafiki yangu. Naona ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo siku ambayo Baba na hii, maana mimi ile nyimbo nimetunga kama leo. Hapo nilikuwa natunga siku hiyo nikapost kipande. Nimepost kipande nikaona comment ni nyingi, yani kila mtu anapenda hiyo nyimbo. Kaka Walter naye akajoin pale. Nikamwambia kaka, nakutumia hii upige vocal. Kweli kesho yake nikaingia studio nikafanya beat nikamtumia. Haikuchukua muda, nakumbuka nisafiri kidogo nilivyorudi kutoka mkoani nikakuta ameshafanya vocal akanitumia. Kwa hiyo chap chap tukawa tumemaliza. Kwa hiyo kakaangu kwa sababu pia yuko karibu na mimi imekuwa rahisi kufanya naye. Yeah.
Ukifanya muziki kama wako unaruhusiwa pia kuimba kanisani?
Yeah, kabisa. Mimi nyimbo zangu nyingi naimba church, hata ndoa.
Okay.
Nyimbo ya mahusiano lakini naimba kanisani kwa sababu Mungu ni upendo.
Okay.
Yeah.
Kanisani kwenu kukoje?
Kivipi?
Nikizungumzia siku hizi tunaambiwa wadada wengi wanahudhuria ibadani. Jamani. Na wachungaji wengi sasa hivi wanahubiri mahusiano sana. Mahusiano utajiri, mahusiano utajiri.
Yeah.
Nyinyi kwenu kukoje?
Of course sisi kanisa yetu na vijana wengi, vijana wazuri, watanashati, wadada warembo, wakaka handsome. Yani wote wako kanisani kwetu. Si unanielewa? Lakini pia wanamheshimu Mungu na wana discipline sana. So karibuni kanisani kwetu cha kwanza.
Okay, Kabisa.
Ni kuzuri, kumenoga.
Lakini pia wanafundisha mahusiano kwa sababu mahusiano, ukiwa na mahusiano imara, kutoboa ni rahisi sana kwenye maisha. Kwa sababu utakuwa na mtu ambaye anakumenta kwenye hatua zako ambazo unapiga. Usifanye hivi, usiende klabu, usinywe pombe, usifanye hivi. Yule mtu, kwa nini umekuwa hivi? Hiyo suruali umevaaje? Mbona umeweka chini? Pandisha juu kidogo. Inakupa status nzuri hata kwenye jamii.
Ila nasikia wanaume wengi hawapendi kurekebishwa mionekano yao. Especially na wadada kwa haraka zaidi. Mfano, bana, ukiwa unavaa hivyo shati, basi wewe unavaa na kakoti. Sawa. Lakini yani hawapendagi kubadilishwa, na wanasema kuna ule usemi kama ushawahi kusikia kwamba mwanaume atabadilika mwenyewe akikupenda. Sio wewe umbadilishe.
Kiukweli mwanaume kumbadilisha ni kazi. Mimi mwenyewe msumbufu. Ni msumbufu, lakini sasa ukishakuwa na mke na yeye ndo amekupenda venye vile ulivyo, kwa atakachokwambia ujue kitaleta matokeo mazuri tu. Kwa hiyo wewe ukishaambiwa bwana hapo ndo umependeza. Mimi mwenyewe nimetoka hapa nimevaa kaka t-shirt yake. Yeye ndo amenipa. Hapo nilishajichukulia la kwangu. Akaniambia hiyo vaa kaka t-shirt keupe,
Na mimi nilikuwa bonge la t-shirt.
Chukua kacheni, kaweke hapo. Tena nataka yeke na kamsalaba. Kamsalaba sijakaona sio kalikuwa wapi. Kwa hiyo ukishakuwa na mke, yani yeye ndo anakufomu, anataka wewe uende hivi, uende hivi, uende hivi. So ila kofia ile nimejiongeza mwenyewe. Kutafutia confidence.
Okay.
Of course, unajua tena. Yeah.
Ushawahi kutafutwa na wasanii labda Bongo Flava hivi na narudi kwenye ndoa. Kukutafuta kwenye bongo, yani wasanii wa Bongo Flava wameshawahi kukutafuta, brother? Tuifanyie remix hiyo, maana kuna mmoja anaitwa Rayvanny. Anapenda remix hiyo hatari. Hem, tuifanyie hii ngoma kidogo tuirudie. Nini? Washawahi kukutafuta wasanii?
Yeah, wamenitafuta wapo wengi tu. Rafiki yangu anaitwa Nchama the Best, ana rap.
Yeah, Nchama, ya Nchama.
Maarifa, Big Thinker alishaifanya kabisa.
Okay.
Japo sikufanikiwa kuitoa kwa sababu management pia ili nishauri kwanza niendelee na project. Kwa sasa ikanibidi nikamwambia Maarifa ngoja kidogo, tutaitoa remix yake.
Okay.
Yeah, lakini wapo wengine wengi sana ni wa hip hop, sijui kwa nini.
Afu hip hop bafu ndo tunaambiwaga ndo muziki ambao huzungumzi mapenzi.
Lakini wao wengi ndo wamenitafuta sana, na mtu ananitumia verse yake kabisa unasikiza verse ni kali.
Okay.
Yeah, hivyo wamenitafuta wengi. Yeah.
Wasanii ambao wanatokea Mbeya, kuna Rayvanny, kuna Baddest, kuna akina Ambalulu, akina Gigi, wote wanatokea Mbeya.
Ndio.
Kuna kipindi kulikuwa kuna umoja fulani hivi, yani Mbeya inapewa priority kwenye events, mtu akiandaa homecoming, nini nini. Hao wanaoandaaga homecoming za Mbeya hawajawahi kukufikiria sana, jamani, hebu njoo huko kwa nyumbani, na ukizingatia kwamba wewe umetokea huko, hata jina lile la mwisho ni Mwa.
Kabisa, Mwasongwe.
Mwasongwe. Kidogo labda tuje tufanye kazi, kurudisha kwa jamii. Wameshawahi kukutafuta, lakini wewe binafsi ushaifikiria kurudisha kwa jamii yako kwa hichi ambacho umekipata? Cause tukizungumzia mwaka huu watu wameanza kumrecognize ASAGWILE.
Yes. Bado hawajawahi kunitafuta, lakini nadhani kwa sababu pia ndoa imekuja kunipa nafasi na haina muda mrefu. Ina miezi kama 4 5 hivi sasa hivi. So nadhani after that kutakuwa na matukio kama hayo ya homecoming na nini watanishirikisha. Lakini mimi kama mimi nina dream kubwa sana kwa ajili ya nyumbani nakotoka. Natamani kufanya vitu vikubwa, sitaki kuvisema saizi kwa sababu usije kanyakuliwa ndoto yangu.
Bwana.
Nataka nije nione nikiitimiza.
Okay.
Kwa hiyo homecoming inakuja, nitafanya, na pia natamani kufanya live recording. Nilikuwa natamani kuifanya mwaka huu, lakini vitu vimekuwa vingi. So natarajia mwakani Mungu atakaponipa neema ya uzima, nitafanya live recording, lakini pia nitawahusisha pia nyumbani, Mbeya Boy, Mbeya City.
Amina. Okay. Nyimbo ya ndoa imepigwa sana na Garabi kwenye harusi. Uwaga mara nyingi hata mimi nyimbo nyingi za mapenzi uwaga nazikuta. Mfano kuna nyimbo moja kutokea Kenya ili Otile Brown huko mimi nimemjua kupitia nimekuchagua wewe, yeah, kupitia mostly ni Garabi.
Okay.
Ni yeye alikucheki kwamba hii ngoma nimeipenda ama alikutana nayo tu, baada ya kukutana nayo ndio akajua ni huyu. Kijana, ngoma safi sana.
Day one tu wakati naitoa nyimbo, kichwani alikuja Garabi.
Kwa hiyo na ni kakaangu nachati naye vizuri, ni mtu poa sana. NikamDM, nikamwambia kaka, kuna chuma hiki hebu kisikilize. Kwa sababu nagundua MC Garabie ndio kazi zake na nakutana na za ndoa.
Za ndoa ndoa.
Akaisikiliza akaniambia okay basi. Nakuja nakuta clip akapiga challenge. Nikafurahi sana sana sana. Yani from that day nikaona pia anaitumia kila sehemu na ma MC wengi sasa wakaanza na wao kuitumia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, MC Garabie amekuwa njia nzuri pia ya kuipush ndoa.
Okay.
Yeah.
Hivi ukiingia kwenye ndoa, moja ya baadhi ya wasanii akiwemo Nasib Abdul K Diamond Platnumz alisema yeye itamchukua muda kuoa kwa sababu akioa atapunguza umaarufu.
Yeah.
Na hii ni kwa sababu wasikilizaji wengi wa muziki mzuri na mashabiki wakubwa wengi wa muziki kwa Tanzania sijui na duniani kama sijakosea ni wanawake, wadada, mabinti, warembo.
Ndio, ndio. Ndio.
Mfano mimi tena naipenda ndoa pale, anamwangalia ASAGWILE, kumbe moyoni nishamuimagine. Nikisikia ameoa tu.
Oh, unamleftisha.
Huoni kama kukimbilia ama kuoa haraka kutakupunguzia wewe mashabiki zako?
Mimi kwa upande wangu, unajua Diamond ana mtazamo wake, ASAGWILE ana mtazamo wake. Mimi mtazamo wangu naona kuoa kutaniongezea mashabiki wengi kwa sababu moja.
Wenyewe.
Ninawamotivate vijana wengi kwanza kuingia katika ndoa. Hiyo hatua ya kwanza.
Kijana wangu huyo.
Ehe, kama kijana wangu alio nyuma ya kamera hapa, hata kama ASAGWILE ameoa na mimi naoa, usinitanie. Kwani ASAGWILE ana nini mpaka yeye ameoa? Kwa hiyo motivation nitakayoitoa kwa vijana wenzangu itaniongezea audience. Hiyo moja. Alafu ya kudumu. Unajua kuna audience ya kudumu ambayo kila wakati inakufuatilia. Lakini kitu kingine pia, Diamond mwenyewe anajua principles zake kwa nini hataki kuoa. Lakini mimi nikiangalia hata show zake nyingi nawaona wengi vijana, hizi nimeona zinapostiwa juzi za Wasafi. Wengi pale mbele naangalia naona ni vijana wengi wa kiume. Kwa hiyo ukiniambia haoi kwa sababu ya audience, na kwa najiuliza maswali mengi sana.
Yaani unajua wanaosikiliza mziki, mimi na yani wanaosikiliza mziki kwanza.
Of course, yeah.
Alafu ili muziki uweze kwenda. Yaani mimi nikirudi nyumbani sasa hivi nikwambie ASAGWILE, kuna ngoma hiyo imetoka, ni mimi jinsia hii. Nyinyi mara nyingi mnafuata kama hivyo ulivyosema wewe una.
Ni kweli.
Kwa hiyo waga hiyo principle sio yeye tu, kuna wasanii wengi hawajaoa, kuoa utasikia mimi muda bado, ukiangalia age go
Ni umalaya tu bwana, ngoja nimalize. Ache umalaya bwana. Tumalize interview tu. Umalaya tu.
Ndio unaosumbua wasanii.
Wewe oa bwana. Kwa sababu watu wanachofuatilia ni mziki wako. Wewe imba mziki mzuri. Ukiimba mziki mzuri, watu watakuja kufuata mziki. Sasa ngoja niulize, kuna mabinti wangapi hapa Tanzania? Si ni wengi sana. Sasa wao wote tu wanakuwaza wewe tu. Hebu vijana tuoe bwana, wasanii wenzangu tuoe. Konde Boy oa, Diamond oa.
Alikiba alioa ila ameacha.
Alikiba naye anatuchanganya aoe. Oa ukae mtulie. Kaka zetu mtufundishe maadili bwana.
Rayvanny.
Rayvanny.
Sasa Rayvanny hata
Rayvanny bado hajaoa, simuelewi. Rayvanny naye anaposti vyuma huko kipita mtandaoni. Mwanamke wake naye ana moyo.
Kaka umeoa.
Yaani unakuta dada na ila Bongo Flava ngumu. Mimi ndo maana sitaki kuimba Bongo Flava. Bongo Flava ngumu sana. Kwa sababu unaimba Bongo Flava alafu pisi kali kama zile, yani unashuti nazo video umeshikilia viuno, Mungu wangu. Mke wangu mimi ninavyomjua na ule wivu wake. Sijui kama kutakalika huko nyumbani.
Na hisi location atakuwa anahitaji awe anaenda. Anachagua.
Yani
Huyu ayu huyu hapana. Huyu Au nitakaa mimi hapa.
Yani lazima.
ASAGWILE mimi ndo mfano ndo naolewa sasa. Hebu zije hizi za kuolewa. Nikakuita hapo ASAGWILE, hebu niimbie live. Ndoa ukiichanganya na baba. Hivi naimbiwaje?
Inaenda. Ngoja nikuonyeshe inavyoenda.
Nyinyi jamani, ushawahi kuimbiwa? Hebu ngoja ni snap kidogo. Unajua bwana swala la sasa ni kwamba sisi wengine tunaimbiwa na watu wa nje. Popote ulipo bibi anza kuniimbia.
Sasa hapa tunaenda sasa.
Ndo tunaanza kuimba. Okay. Mimi siruhusiwi kuitikia chochote.
Wewe unaitikia tu. Wewe si ndo mwalimu mwenyewe sasa leo.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyo mwali wewewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda wewe,
Ah.
nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe.
Hatari.
Ah, ah.
Kwa wapi vijana?
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu.
Mimi hapa.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe.
Hivi ndo mfano unaimbiwa hivi, si unaweza ukawa unalia. Ah.
Kuna raha yake kuimbiwa.
Ba mtu popote ulipo, hebu anza kuniimbia.
We.
Ah.
Umeona eh? So hivyo baba tunaweza tukaifanya hapa.
Okay.
Alafu hizi ngoma zote kwenye harusi unaweza ukaenda nazo kwa sababu kuna muda wazazi lazima kidogo tena baba unajua baba unajua kasaulika sana.
Yeah. Wapewe heshima. Wanasaulikaga. Utakutaga tu mama sijui nini, ataimbiwa nani kama mama.
Ehe. Mama ana nyimbo nyingi, ana taarabu, ana zukuu, ana mpaka kina Tupaki.
Eh.
Lakini baba sijawahi kusikia. Mimi na that's why na mimi nikapata idea ya kumwimbia baba.
Baba, okay. Popote ulipo mzee Swedi, ikufikie hii.
Eh.
Sasa sijui itakufikiaje.
Okay. Baba sio lazima akuzae, atakulea hata kama sio mwanae. Baba sio lazima akuzae, atakulea hata kama sio mwanae. Baba ni kichwa, baba ni nguzo. Oh, nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu baba. Hakuna pingamizi katika ubora wako, na hakuna simulizi inayotosha sifa zako. Ndo maana nakuimbia, najua utanisikia mahali popote ulipo. Ndo maana nakusifia, najua utanisikia mahali popote ulipo. Oh, nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu baba.
Hivi kwa nini mababa zetu waga wanasaulikaga jamani?
Sikia hii. Ukimkuta baba barabarani anaongea peke yake, basi jua kuna vingi moyoni anapambana peke yake. Na sio kila mwanaume anaweza kuwa baba. Utamkuta na kiatu pea moja, mke wake anapea saba, na huo ndio upendo wa baba. Hatoi chozi lakini anaumia, mama watoto matunzo kumpatia, furaha yake kicheko cha familia. Baba ni kichwa, baba ni nguzo. Oh, nakupenda baba, Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu baba.
Mara nyingi tumekuwa tukiwasahau wazazi wetu, especially baba zetu, eh.
Yeah.
Unajua baba, kuna hii tabia, I wish siku moja tu wa mama zetu waje kuiacha.
Yes. Yeah.
Yani baba analeta kitu, nimekununulia mimi cho.
Mhm.
Kumbe baba ndo katoa hela.
Ndio, ndio.
Babako naye ni mtu.
Mhm.
Unajua ambao kidogo baba zetu walikuwa mbali na sisi wakati tunazaliwa, tumepandikizwa chuki.
Yeah. Yes. Yeah. Kweli.
Kuja mpaka kuja kujua, it's so hard, muda unakuwa umeenda, wakati mwingine maybe haupo ama Alishapotea.
Kabisa.
So shout out kwa mababa wote duniani ambao wana fight kuleta mkate majumbani kwao, wanatuma hela za ada, wanajaribu kusapoti watoto wao kwa namna moja ama nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Lakini mama ndo wale sasa, mzazi mwenzangu, mzazi mwenzake.
Mimi nina ushuhuda kidogo.
Yeah,
Mimi baba yangu alifariki nikiwa mdogo sana.
Oh, pole.
Lakini nimelelewa na baba mwingine, yani ambaye sio mzazi wa kunizaa.
Wako. Oh.
Lakini love ambayo alikuwa anani wimbo.
Oh, wow.
Yani anajinyima na alikuwa sio kwamba ana kazi ya maana sana. Nakumbuka mimi mamangu alikuwa anaumwa sana ugonjwa wa miguu. So alilala ndani takriban miaka 2.
Mungu wangu.
Unaona? So yeye imagine hana mtoto katika familia yetu, yani
Wa kwake,
wa kwake. Lakini the way alikuwa ana participate kututunza ni kama sisi ni watoto wake wa kuwazaa. Alikuwa analipa ada za shule, haitoshi anajinyima, akirudi na tunaita kisusio supu, analeta tunakula. Alikuwa na upendo wa ajabu sana na alikuwa anampenda mama pamoja na kwamba alikuwa anaumwa ameisha kabisa, yani unamuona mpaka mama kuna muda ananiambia njoni wanangu, nataka niseme tu neno la mwisho. Lakini mzee hajawahi kumwacha mama. Na imagine hakuwa baba mzazi wa kunizaa. That's why nikatengeneza wimbo. Kiukweli wa baba. Kweli kuna baba wengine wana disappoint.
Kuna baba baba, kuna baba.
Kuna baba.
So kila mtu anaweza kuwa baba.
Anaweza kuwa baba. Yani hiyo point ni muhimu sana. Na wimbo huu ukawaguse hata vijana ambao wanatarajia kuwa baba na ambao hawajui umuhimu wa baba kwenye maisha.
Oi, shout out to ASAGWILE, mtu fulani hivi very humble, very unique. Ametoa machozi. Staki irudiwe tena. So asante sana kwa kuweza kufika, by the way, Rick Media.
Asante sana Rick Media, thank you so much.
Asante kwa mziki mzuri pia, lakini vile vile asante kwa kuwa na sisi. Leo kidogo umenijaza kaupako. Ah, bwana. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Rick Media kupitia mitandao yetu yote, lakini niseme asante kwa wewe ambaye una nguvu ya kutosha na energy zilizojaa kutoka kwa baba yako, lakini vile vile Mungu wetu. Na endelea basi kutufuatilia. Mimi naitwa Lady Abote, behind the camera ni my man KB, baba mtarajiwa.